Na bila kiungo hiki huwa vigumu mno kwa binadamu kutekeleza majukumu mengi. Hebu fikiria, mtu anaweza kuwa mkandaji bila kuwa na uwezo wa kuona? Usitafakari zaidi mtazamaji, kwani mwanamke mmoja kwa jina Marion Minayo asiye na uwezo wa kuona amewashangaza wengi kwa umahiri wake wa ukandaji licha ya ulemavu wake. Minayo mwenye umri wa miaka 32 ni mkandaji shupavu katika hoteli ya Ngulia iliyoko ndani ya mbuga ya wanyama ya Tsavo. Mwanahabari wetu Zainab Mohamed alitembelea mbuga hiyo na kukutana na mkandaji huyo wa kipekee, na hii hapa taarifa yake kwenye makala TijaYaMkandaji Kipofu.
Ni mwendo wa saa 3 asubuhi katika mbuga ya wanyama ya Tsavo. Takriban kilomita 13 ndani ya mbuga hii kuna hoteli maarufu ya Ngulia. Katika eneo la ukandaji utampata Marion Minayo akiwa ndiye mkandaji rasmi anayetoa huduma za ukandaji kwa wanaozuru hoteli hii. Tunamkuta akiwa na mteja wake wa kwanza. Tunashuhudia jinsi Marion anavyompa huduma maalum ya ukandaji almaarufu the Western Massage. Marion ni mkandaji wa kipekee na ni wachache wa aina yake nchini Kenya. Yeye hana uwezo wa kuona. Tulitaka kujua iwapo alizaliwa na ulemavu huu.
Nilianza kuumwa na kichwa 2009. Kichwa ikaniuma for long. Sasa nikaenda Kenyatta. Ilikuwa severe headache. Nikaenda Kenyatta nikaadmitiwa for one month nikitibiwa kichwa. Nikatoka nikatibiwa nikareleasiwa after one month kama kichwa imepona. Kwenda kwa nyumba nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, sight ikaenda.
Kupoteza uwezo wake wa kuona takriban mwongo mmoja uliopita ndicho kilikuwa chanzo cha kubadilika kabisa kwa mkondo wa maisha yake. Jinsi alivyozidi kupoteza uwezo wake wa kuona ndivyo matumaini yake maishani yaliendelea kudidimia.
Siku za kwanza kwanza hizo kama siku ya nne hivi ndio sasa nilikuwa na nini nafikiria sasa ni nini nitafanya. Maisha imeisha, sasa inafaa tu nikufe nitoke, juu hakuna chenye naweza fanya.
Hata hivyo, ushauri na saha aliyopata ulimsaidia pakubwa kuwa na mtazamo tofauti. Akaamua kujiunga na shule ya wasio na uwezo wa kuona ya Machakos.
Nikapelekwa guiding and counseling huku Nairobi West. After guiding and counseling ndio dadangu akaniuliza, mara unaweza penda kufanya nini? Nikamwambia ninaweza penda kurudi college. Akaniambia ni sawa. Akanipeleka Machakos School for the Blind. Kufika huko nikasoma braille, maliza braille nikafanya massage.
Kuhitimu kwake kukifungua ukurasa mpya katika maisha yake na hata kumwezesha kupata ajira katika hoteli hii ya Ngulia kama mkandaji wake rasmi.
Nikakuja hapa Ngulia for internship. Venye nilimaliza internship ilikuwa 2013 venye nilikuja. Venye nilimaliza internship mwezi wa 4 nikaajiriwa.
Ni kazi ambayo haikukosa changamoto zake haswa mwanzoni, ila wanavyosema baada ya dhiki ni faraja. Amejizolea sifa sihaba kwa umahiri wake haswa magharibi mwa mbuga ya Tsavo.
Client alikuja, sasa nikamexplainia venye mimi sioni, akaanza kulia. So nikamuuliza kwa nini anakataa ni massage, akasema alikuwa na girlfriend pia yeye akapoteza sight. Sasa nikimfanyia massage ata feel like ni huyo girlfriend mwenye alikuwa na yeye alafu akapoteza sight. Vibaya, nikasikia niko chini kabisa.
Mwaka wa 2019 umejikita kwenye kumbukumbu za Marion, kwani alipata nafasi adimu ya kuwahudumia baadhi ya viongozi maarufu wa kisiasa nchini msafara wa BBI ulipotembelea hoteli hiyo.
Nilifurahia ilikuwa 2019 venye manini walikuja hapa, hawa watu wa BBI. Sasa niliwamasaji na wakafurahia na wakanipea morali, wakanipea moyo, wakaniambia si mwisho wa dunia, as long as uko na mali na chenye unapata na penye unajishikilia Hakuna shida.
Vifaa vyake vya kazi vikipangwa kwa ustadi mno ili kumwezesha kuvitofautisha wakati anapoendelea na shughuli yake ya kila siku.
Zikinunuliwa nikiletewa, huwa wananisomea hiyo majina. Sasa nazipanga according. Yaani nazipanga tu venye nitazijua. Sasa najuanga mafuta fulani iko hapa, hii iko hapa, venye nimezipanga. Hata nikikosea nitanusa.
Licha ya ulemavu wake, ameibuka kuwa stadi wa kazi anayofanya, akiwapa watalii na wageni wote wanaozuru hoteli hii utulivu wa aina yake, hasa baada ya machovu ya siku nzima kutokana na ziara ya mchana kutwa kuzuru mbuga kujionea wanyama pori. Zainab Mohamed, TV47.
Na mtazamaji, kufikia hapo nakimbia kwenye mapumziko, nikirejea nitakuwa na kufahamisha, lakini some ujumbe mmoja hapa. Anasema anaitwa Munyiri Waya, anasema kweli sisi tu wenye tuko na macho tuyatumie vizuri. Ni kutokana na taarifa hiyo yake Zainab Mohamed. Kwa sasa tukimbie mapumziko, tukirejea tunakufahamisha zaidi. Ganda nasi.